Wa Kiislamu wapo na Wakristo popote mlipo, tunajua siku ya kwanza wakati mwingi watu wanakosa kuelewa, lakini kama wewe ni Mkristo una swali lolote, wewe ni Muislamu una swali lolote, dakika 15 naomba nizikamate nizichukue vizuri kwa uwezo wa Mungu, usikilize. Tunaposema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, tunamaanisha nini? Tunakusudia nini? Ni wapi ambapo marafiki zetu wa Kiislamu wanakosa kupafahamu? Mwalimu, kwanza kabisa naomba kuna shida tena?
Naam.
Wacha mimi niwe mwenyekiti, maana hapa nafikiri wacha niwe mwenyekiti mwenyewe, maana naona hapo umebofya bofya umekwenda kwengine.
One,
Samahani sana. Sasa wewe jamani, samahani, tunatengeneza kitu kidogo tu.
one, two.
Basi naanza vizuri sana. Dakika 15, samahani kidogo, nilikuwa naangalia mambo ya saa mwenyewe, nitakuwa naangalia hapa ili tusipoteze muda. Je, tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu, tunapoamini na kufurahia na kuchangamka, tumechanganyikiwa? Tumepotea? Hapana. Jambo la kwanza, naomba mnikamate wenyeji wa hapa Shariyani. Tunanukuu vitabu. Nitatoa aya ndani ya Biblia, huenda nigusie ndani ya Qur'ani. Muislamu atakapokuja na yeye atoe aya zake ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia, mlinganishe nyinyi, maana mna akili, mjue ni nani ambaye kasema kweli, ni nani kasema uongo. Hapa si vita, si matusi, ni maandiko. Mwalimu, kwanza kabisa naomba nielezee, tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu, huyo Yesu tunamweka katika sehemu gani?
Naam.
Kwa sababu tunaposema Yesu mwana wa Mungu, watu wengi wanadhani kwamba tunamaanisha Mungu alishuka akamtongoza Mariamu wakaonana kimwili, basi Yesu kwa sababu anaitwa mwana wa Mariamu ama kazaliwa na Mariamu, tunamaanisha kwamba wana wa Yesu kwa Mungu ni wa kingono. Jambo la kwanza iloweka X. Kwa sababu gani? Hebu nielezee sampuli ya wana ndani ya Biblia, hapa ndani ya Qur'ani, ndipo uelewe tunaposema Yesu mwana wa Mungu tunakusudia nini. 4:1 kitabu cha Mwanzo. Mwalimu changamka sana sana, yani sana.
Inasema Adamu akamjia Hawa mkewe,
Adam akamjua Hawa mkewe, lugha ya heshima.
naye akapata mimba,
Maanake Adam alionana na mkewe akapata nini? Malizia mwalimu wangu.
Akamzaa Kaini.
Akamzaa nani?
Kaini.
Hapa kuna kitu nimekusudia, natafuta. Tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu tunakusudia nini? Tunamaanisha nini? Hapa kuna kizazi cha kwanza cha Adam baba yetu ama babu yetu, alimjua nani? Mkewe kiumwili, wakazaa mwana. Kwa hivyo kizazi, uzazi unaokusudia hapa ni wa mke na mme kujamiana, wakazaa mtoto. Uzazi wa kwanza. Mwalimu, kwa sababu ya time tuchangamke.
Naam,
Aina mbili ya uzazi ni ipi? Upo mwalimu wangu?
nipo.
Naomba nipigie kitabu ni cha Warumi 8:14. 8:14.
Warumi 8 inasema, 8:14 Warumi inasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
14. Inasemaje mwalimu wangu? Naam. Kwa kuwa hapa pia kuna nukta na sampuli nyingine ya wana wa Mungu. Pale katika Adamu ni wana wa kimwili, hapa kuna wana wa kiroho, yaani wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu au ni wana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Sasa hii kuongozwa na Roho wa Mungu tuwe wana wa Mungu, wawe wana wa Mungu, ina maana gani? Mwalimu, 1:13-14, anzia pale Yohana.
Inasema, Yohana 1
Inasemaje kitabu Yohana 13:14, teremka taratibu.
Inasema 13:14 inasema waliozaliwa si kwa damu,
Naam, ndiyo. Ehe, waliozaliwa si kwa damu. Hiyo umesema ya ngapi?
13, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Anzia 12. Waliompokea Yesu walifanyika kuwa watoto wa nani?
Wa Mungu.
Ndiyo.
Ndiyo wale waliaminio jina lake,
Wale waliaminiwa jina lake,
waliozaliwa si kwa damu,
waliozaliwa si kwa damu kama Adam na alivyozaa na mke wake, ndiyo.
wala si kwa mapenzi ya mwili,
Wala si kwa mapenzi ya mwili kama Adam na mkewe, ndiyo.
wala si kwa mapenzi ya mtu,
Wala si kwa mapenzi ya mtu, malizia.
bali kwa Mungu.
Bali kwa Mungu. Manake wale waliompokea Mungu wanazaliwa kwa Mungu. Malizia.
Naye neno alifanyika mwili
Naye neno akafanyika mwili Sasa hapo tutakuja kumaliza baadaye.
akakaa kwetu.
Pointi yangu imekuwa katika aya 2, 12, 13. Kuna wale wanaompokea Yesu wanafanyika kuwa wana wa Mungu kiroho, si kimwili. Hiyo ni sampuli mbili. Je, Qur'ani inasemaje? Pia kidogo nigusie 36 aya yake ya 6 Qur'ani. Chap chap mwalimu, tafadhali.
Inasema,
Napenda awe na mkono wa paka.
inasema 36
Mwalimu wangu. 33 33:6 Qur'an.
33:6 Qur'ani inasema 33:6 Qur'ani inasema Nabii
Inasemaje? Inasemaje mwalimu wangu? Nabii Muhammad, kuna kipengele, sikiliza hii aya. Nabii
ana haki zaidi kwa Waislamu waliomfuata kuliko nafsi zao.
ndiyo Ndiyo.
Lazima wamkinge mtume hata kwa kutoa roho zao, seuze mali na wakeze
Ndiyo. Malizia. Na wakeze Muhammadi Jamani, hapa huu mama huu unaokusudiwa hapa ndani ya aya hii kwamba Waislamu wake zake mtume ni mama zao, si kwamba Muhammad alizaa na wake za Waislamu wote.
ni mama zao.
Sio hivyo. Kinachokusudia hapa ni wana wa heshima, ndio nimegusia wana wa nini? Wa heshima.
Wa heshima.
Kwa hivyo tunaangalia kuna wana wa kiroho, kuna wana wa kingono. Sasa tumeona kuna wana wa heshima. Je, huo wana wa heshima, je, Biblia pia utambua? Nenda haraka haraka mwalimu.
Naam, nipo.
Upo? Timotheo wa kwanza 1:1.
Timotheo wa kwanza
1:1. Ndio siku ya kwanza. Kwa hivyo tunawaalika tunapojadili maneno ya Mungu.
inasema, Timotheo wa kwanza, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu daraja letu, kwa Timotheo
Inasemaje mwalimu wangu? Paulo Malizia. Ndiyo. Kwa Timotheo mwanangu,
mwanangu hasa katika imani.
Kwa Timotheo hasa mwanangu katika imani.
Imani.
Huu ni wana mwingine, bado sijamtundika Yesu sehemu yake. Kuna wana wa kizazi, usisahau. Kuna wana wa heshima, Qur'ani imesema. Kuna wana wa kiroho, kuna wana wa nini haswa katika imani.
Imani.
Kwa hivyo hata mtu kiimani ni mwanao. Sasa huyo Yesu tunaposema ni mwana wa Mungu katika hizi sehemu tatu nne, yeye anaangukia wapi? Kingono? Hapana. Kiheshima? Kiroho? Sasa tumkague Yesu ili Muislamu atakapokuja hapa atuelezee anaposema Yesu si mwana wa Mungu, anakata wana huu wa Yesu kwa Mungu kwa sampuli gani? Mwalimu wangu, haya tuanze sasa mwalimu.
Ndio mwalimu. Naam.
1:18 Mathayo.
1:18 Mathayo inasema, Mathayo ni 1,
Anasemaje? Yaani mwalimu, mimi nikisema ushafika, napenda mkono wa paka tafadhali.
inasema 1:18 inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo,
Naam. Anasemaje? Tunayemjadili leo,
kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
ndiyo, kulikuwa hivi. Mamake Yesu, Biblia imesema nani? Mariamu mamake alipokuwa ameposwa na Yusufu.
na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Malizia. Naam. Kwa hivyo Mariamu anaonekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Hawajakaribiana, hawajagusana na Yusufu. Hiyo mimba kwa uwezo wa nani?
Wa Roho Mtakatifu.
Wa Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Na pale katika Warumi tumesoma tukaona wowote wenye kuongozwa na Roho wa Mungu hao wanaitwa wana wa nani?
Ndio. Mungu Wa Mungu.
Wa Mungu. Sasa je, hii uwezo Yesu ana mimba ya Yesu, ujauzito wa Mariamu kaupata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Tunaanza kuweka sehemu ya Yesu kuwa mwana wa Mungu ili tueleweke, tusije tukaitwa makafiri pasipokuambia kwa nini tunasema hivyo. Haya, mwalimu upo?
Nipo mwalimu.
Sasa tumeona Yesu Kristo, si ni kweli?
Ndio.
Ujauzito wa Mariamu akiupata, ama Yesu Kristo anapatikana katika mimba ya Mariamu kwa uwezo wa nani?
Wa Mtakatifu.
Wa Roho Mtakatifu. Sawa kabisa? Haya, mwalimu, nenda katika kitabu cha nini?
Ndio mwalimu.
Mathayo. Yohana.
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 Yohana ngapi mwalimu?
Lakini Yohana nafikiri atakuja kama ushahidi, maana nilikuwa nataka Yohana 10, lakini nitaisoma baadaye. Basi nisomee 19:15 Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati
19:15. Niangalie saa.
inasema
Maana nimekamata dakika 10 baada ya dakika 5.
19:15 Kumbukumbu la Torati inasema,
Inasemaje?
shahidi mmoja.
Sasa jamani, aya hii nilitoa kwa sababu gani? Nataka kuingia kutoa ushahidi wa kuthibitisha Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kwa sampuli A na B na C. Si vile watu walivyozoea kusikia tunasema Yesu mwana wa Mungu, wanashikwa na hasira, wanadhani tunakufuru, sijui si makafiri. Sio hivyo. Ahe, sema.
Shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yote kumshuhudia kuwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote, jambo
Ndio. Naam. Ndio. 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 Jambo
na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi.
Jambo nalishuhudie kwa vinywa nini?
Mashahidi wawili au watatu.
Wangapi? Wawili Jamani, sasa katika viwanja hivi vya shariyani Biblia imetupa ruhusa, tukijadili jambo lolote, pakuwa na jambo lolote, tulithibitishe jambo hilo kwa ushahidi wa wawili watatu. Likishapatikana ushahidi wa wawili watatu, moja kwa moja tutakuwa tumemaliza ngoma. Yesu atabaki kuwa ni mwana wa Mungu ama atakuwa si mwana wa Mungu. Sasa naanza kudondoa ushahidi wa kuthibitisha Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Mwalimu upo?
Nipo mwalimu.
Aya, sasa nenda katika Luka 1:35.
Luka 1:35 inasema, Luka 1:35 inasema,
Imesemaje? Chap chap mwalimu. Naam.
inasema
Anasemaje?
tena 35, malaika akajibu akamwambia,
Malaika Malaika sasa ametuma kwa Mariamu alete ujumbe maalum, anamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu wewe Mariamu,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Sana.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa
Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa nini?
kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Wa nani? Huyo ni malaika ameleta ujumbe, anamwambia Mariamu, usiogope, ujauzito huu ni kwa nguvu za uweza wa Mungu, atakujilia Roho na hicho kitakachozaliwa. Neno hicho ni lugha kwamba kitoto kichanga kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Kitakatifu wa Mungu.
Huu ni ujumbe wa malaika, na sisi wa Kristo hatuwezi kupinga malaika. Ushahidi namba 1. Sasa Yesu Kristo ashazaliwa. Je, kuna ushahidi wa pili? 3:16 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 3:16 inasema,
Ukimalizia muda wangu, maana ndio tunaanza hivi, ndio.
inasema 3:16, Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Inasemaje? Yesu amemalizwa kubatizwa akapanda. Sasa kwa mtu mzima kibinadamu kazaliwa akapanda mara kutoka wapi?
Majini.
Majini.
Ndiyo, naam, sana
Na tazama, mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
sana, safi.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Natazama, naam, huyu huyu ndiyo, sana, naam.
Kisha
Hayo ni maneno ambayo ni ushahidi wa pili. Muda wangu umeisha. Nikija hapa mimi nimeweka utangulizi wa kuthibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, si kingono. Nimetoa tu ushahidi aina mbili tatu. Nikija hapa tumsikilize kwanza mwalimu wa Kiislamu anasema nini. Wanamkata Yesu kwamba si mwana wa Mungu kwa kiegezo gani, kwa hoja gani na kwa maandiko gani? Kisha tutakapokuja tumkague pia vile vile, na Mungu awabariki sana. Asante sana mwalimu wa Kiislamu.
amen.
Unajua hapa tunafanya kazi yote. Naomba uchukue dakika zako 15 waelimishe watu. Mwalimu Abubakari Muribe, dakika 15. Una Muislamu wa kusomea? Oh, anataka simame dakika 15. Ah, sawa sawa. Tafadhali nakuomba dakika 15. Sio unaitwa nani rafiki yangu? Muhammad Jaga. Basi usimama hapo vizuri hapa hapo nitakupa microphone tumsikize Muhammad Jaka. Tafadhali dakika 15 zitumie vizuri sana. Sawa ndugu rafiki yangu? Lakini umeelewa mada ya leo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu mliohudhuria mahali hapa, tunaendeleza na somo kuhusu wana wa Mungu wa Bwana Yesu. Kama tulivyosikia kwa upande wa wenzetu, wanaitakidi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kitu ambacho Waislamu wanapiga vita itikadi hiyo. Kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu si kwamba ati ni tatizo sana, ni katika kule kuelewana ndio kunaleta shida. Kule kuelewana ndio kunatuletea matatizo, hususan kwa upande wa ndugu zetu. Kwanza tusome hapo katika Zaburi 118:1.
Zaburi 118 kwa wale wenye kuandika. Zaburi 118, mwalimu nishafika. 118 aya ngapi mwalimu?
Anzia moja hapo.
118 ya kwanza Zaburi nasema, haleluya, mshukuruni Bwana mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhila zake ni za milele.
Anasema Daudi hapo ya kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Mwema ni moja katika sifa zake Mwenyezi Mungu. Albar, yeye ni mwema, amejiita hivyo Mwenyezi Mungu, ambayo hiyo ni sifa ambayo inaonekana pande zote katika Qur'an na hata katika Qur'an, ambapo Mungu amejiita kwamba yeye ni mwema. Sasa tukiangalia hoja ya Bwana Yesu 5:7:13 Mathayo.
7:13 Mathayo. 7:13 Mathayo kwa wale wenye kuandika Mathayo mtoza ushuru 7 yake ya 13 kwa wale wenye kuandika nasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendapo upotevuni.
Soma vizuri 7:13.
7:13 nasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendapo upotevuni.
Iendayo, iendayo. Soma vizuri. Njia ni pana ambayo
Upotevuni.
anasema Bwana Yesu njia ni pana ambayo inaenda katika upotevu. Yaani watu wengi ni wale ambao wamepotea, wako katika ile njia ambayo ni pana. Sasa tumuulize vizuri Bwana Yesu anasemaje kuhusu ile sifa ambayo imezungumzwa pale na Nabii Daudi 18:18 Luka.
18:18 Luka kwa wale wenye kuandika kitabu cha Luka 18:18 Luka 18:18 Luka kwa kitabu nayo kipya hii. 18:18 Luka inasema kwa wale wenye kuandika inasema, Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Anaulizwa Bwana Yesu, anakuwa wewe ni mwalimu mwema, na hangeitwa hivyo, alionekana Bwana Yesu akiwaamrisha watu mema na kukataza mambo maovu. Je, ana makosa mtu kumwambia Yesu ni mwema? Kuna kitu pale Yesu alikuwa anakimbia. Alipoambiwa ni mwema, anasema mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Kwa nini anakataa kuitwa mwema? Na hali Mungu mwenyewe amejiita kwamba yeye ni mwema katika kitabu cha Zaburi. Mtu ikiwa ni mwema, tunda lake pia ni jema. Yesu mwenyewe alisema hivyo. Na mtu ikiwa ni mwovu, tunda lake pia ni ovu. Ikiwa yeye ni mwana wa mwema, kwa nini hapo anakataa kuitwa mwema? 42 49 Qur'an.
42 49 kitabu cha Qur'ani kwa wale wenye kuandika. 42 49.
49.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 49 mwalimu nishafika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Kuumba apendavyo. Kuumba apendavyo. Anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume.
Yeye Mungu ndiye ambaye humpa amtakaye watoto wa kike na humpa amtakaye watoto wa kiume. Mungu alipomwambia malaika alipomfuata Mariamu akamwambia wewe utazaa mwana, jina lake mwite Yesu. Mtoto yule ametoka kwa nani? Ametoka kwa Mungu.
Ametoka kwa Mungu.
Sasa aya hiyo inachanganya watu wote hapo. Humpa amtakaye watoto wa kike, Mungu yule yule ambaye anampatia amtakaye watoto wa kiume. Kwa vile mtoto ambaye niko naye mimi nimepewa na nani? Nimepewa ni Mungu. Kwa hivyo ukisema kwamba mwanangu ni mwana wa Mungu, utakuwa hujakosea kwa hiyo lugha. Lakini kitu ambacho Waislamu wanakataa kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mwenyewe hapo ameitwa mwema, amekataa kuitwa mwema. Kwa nini ukatae kuitwa mwema na wewe ndio ambaye umetoka kwa huyo mwema? Kuna kitu hapo ambacho Bwana Yesu alikuwa amekataa. Wale waliomuita hivyo walitumia sifa ambayo haiendi sawa na yeye kama nabii. Ndipo Yesu akakataa hiyo sifa. Kwa hivyo kwa mtamuita kwa lazima, hiyo ni kwa hiari yenu. Lakini mwenyewe amesema hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Qur'ani imeonyesha hapo kwamba watoto wote wanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hutasikia Mkristo si rahisi kusema Musa au Daudi au Suleimani ni mwana wa Mungu. Na hali wote wameandikwa pale kwenye Biblia kwamba ni wana wa Mungu. Nyakati wa Pili 22:8.
Nyakati wa Pili 22:8 kwa wale wenye kuandika Nyakati wa Pili.
22:8.
Nyakati wa Pili 22:8. Shafika mwalimu. Nyakati wa Pili 22:8. Nasema kwa wale wenye kuandika maandiko ambayo yamo katika kitabu cha Biblia, nasema ikawa Yehu alipokuwa akiwafanyia hukumu nyumba ya Ahabu.
Msomaji.
Ikawa Yehu alipokuwa akiwafanyia Nyakati wa Kwanza 22.
Angalia Nyakati wa Kwanza. 22:8.
Nyakati wa Kwanza 22:8. Nyakati wa Kwanza 22:8. 22:8 Nyakati wa Kwanza. Nasema mwalimu, Nyakati wa Kwanza 22:8 nasema, lakini neno la Bwana likanijia kusema, wewe umemwaga damu nyingi na vita vikubwa umevifanya. Wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina, yani kwa ajili ya jina langu.
Haya ni maneno anaambiwa Nabii Daudi.
Kwa sababu umemwaga damu nyingi juu ya nchi machoni pangu.
Endelea.
Tazama, utazaliwa mwana atakayekuwa mtu wa kustarehe, nami nitamstarehesha mbele za adui zake pande zote, kwani jina lake litakuwa Suleimani.
Jina lake litakuwa ni nani?
Suleimani.
Huo ni utabiri wa Nabii Suleimani. Anatajwa hapo ya kwamba Mungu anamwambia Daudi, utazaliwa mwana wewe, jina lake umuite Suleimani. Endelea hapo.
Nami nitawapa Waisraeli amani na utulivu siku zake. Huyo ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu, naye atakuwa mwanangu, nami nitakuwa babaye.
Babaye. Anasema Mungu mwambia Daudi, mtoto huyo utakayemzaa wewe atakuwa mwanangu, nami nitakuwa babaye. Umemsikia Mkristo nani akisema kwamba Suleimani ni mwana wa Mungu? Aya iko wazi hapo, inasema atakuwa mwanangu mwenyewe Mungu. Wacha ile ambayo umetoka kitabu cha Luka, anasema pale ni mwandishi.
Naye ataitwa mwana wa aliye juu. Ataitwa na nani? Mariamu alipozungumza pale, malaika amemwagiza Mariamu, hebu enda hapo kwa Luka. Mungu hapo amemwambia Sulemani atakuwa ni mwanangu, mwenyewe amezungumza kwa kinywa chake Mungu. Mwatakana kuelewa kwamba Sulemani ni mwana wa Mungu kuliko Yesu, maana Mungu mwenyewe ndiye amesema hapo. Lakini ya Yesu, sikiza vizuri, alisema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni nani hapo? Luka 1:26.
Moja
Hapo hapo anzia 31.
31, mwalimu, kwa wale wenye kuandika nasema, ama tukianza 30 nasema, malaika akamwambia malaika akamwambia usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Malaika ndiye aliyemwambia Mariamu. Huyo ni malaika ndiye ametumwa na Mungu, anamwambia Mariamu usiogope, umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu.
Mzae mtoto mwanamume, jina lake umuite Yesu, sio umuite Emmanuel au umuite mwana wa Mungu, umuite jina lake Yesu. Kwa hivyo alivyoagizwa Mariamu ni malaika ambaye azaa mtoto jina lake umuite Yesu. Hebu endelea hapo chini, panaposumbua hawa wenzetu ni wapi? Soma hapo chini.
Aya 32 nasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Hapo sasa malaika anamwambia Mariamu, huyo atakuwa mkuu, ataitwa. Ataitwa na nani? Mbona wewe usio wa kwanza kumuita? Ataitwa mwana wa aliye juu. Ataitwa na nani mwana aliye juu? Wewe mzae muite jina lake Yesu. Lakini kuna hujatokea wengine wamuite mwana wa aliye juu. Endelea.
Naendelea kusema, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Mungu anamwambia atampatia huyo Yesu kiti cha enzi ya Daudi baba yake, yule ambaye tumemsimulia pale nyuma, ambaye ameambiwa alikuwa ni mfalme atakayemzaa Suleimani. Lakini je, Yesu alikaa juu ya kiti cha enzi cha Daudi baba yake? Ingekula mawe na kubwa mate angetemewa mate. Yesu hakutawala hicho kiti. Kwa hivyo ina maana kwamba hapo hiyo ahadi imetolewa si ahadi ya kweli. Aliambiwa Mungu atampatia kiti cha enzi cha Daudi. Yesu hakukaa katika kiti cha enzi maisha yake yote, ndiposa angekula mawe mbele za watu. Endelea hapo chini.
Naendelea kusema, ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Malaika anamwambia Mariamu, huyo utakayemzaa wewe ataimiliki nyumba ya Yakobo, sio kuja kumiliki kila nyumba katika ulimwengu huu. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele na ufalme wake utakuwa huna mwisho. Je, nyumba ya Yakobo ni ipi? Isaya 48:6.
Ngapi?
Isaya 48:1, soma hapo.
Isaya 48.
Nyumba ya Yakobo ni ipi ambayo Mungu amemwambia Mariamu, utakayemzaa wewe atamiliki nyumba ya Yakobo, sio kuja kumiliki Kenya nzima hapa.
48:1 nasema, sikilizeni haya enyi watu wa nyumba ya Yakobo mnaoitwa kwa jina la Israeli.
Mnaoitwa kwa jina la Israeli. Kwa hivyo ikiwa wewe ni Mwisraeli, wewe ndio wa nyumba ya Yakobo, ambao Yesu ameagizwa hapo. Mungu amesema umzae mtoto wako atakuja kumiliki nyumba ya Yakobo, sio kumiliki kila mahali. Na hivyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anathibitisha ya kwamba Yesu tuna haki ya kumwamini kama mtume wa Mungu na kwamba Mungu alimteua awe ni nabii kwa Mayahudi. Qur'ani 61:6. Ongeza hapo.
61:6 inasema, nawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, ninayesadikisha aliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema kuja mtume atakayekuja baada yangu.
Malizia hiyo aya wewe, dakika zimeisha.
Nasema 61 nasema, nawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Alisema Bwana Yesu kuambia Mayahudi, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, sio mtume wa Mungu kwa kila mtu. Kama vile ambavyo malaika alikuwa ameagiza amiliki nyumba ya Yakobo. Mungu alikuwa hashindi kumwambia atamiliki ulimwengu mzima. Yesu amemwambia atamiliki nyumba ya, sio nyumba za. Labda mtoe kalamu andike kutoka nyinyi. Endelea hapo kwa Qur'an.
isadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu,
Yesu akatoa habari njema kwamba kuna kuja mtume baada yangu mimi.
ambaye jina lake litakuwa Ahmad ama Muhammad. Na maana ya majina mawili yote haya ni moja. Maana yake ni mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri. Lakini alipowajia kwa hoja zilizo wazi, walisema huu ni udanganyifu ulio dhahiri.
Kwa wale ambao waliona tukio hilo, basi wako waliotokea wakasema huu ni udanganyifu, maana walikuwa hawataki kuona chochote cha sawa kwa Yesu au kwa Daudi au kwa Musa au kwa Muhammad. Wanasema Yesu ni mchawi, huyu ana pepo. Wako maneno mengi wamezushia manabii wa Mungu. Kwa hivyo tumebainisha wazi ya kwamba hakuna shida kusema ati fulani ni mwana wa Mungu, lakini iko shida. Wako wengi pale wametajwa kwamba ni wana wa Mungu, lakini hatusikii kuambiwa hivyo. Yaani wapatanishi, maana wataitwa lini kwamba ni wana wa Mungu? Hiyo ni kitu kinazungumza cha baadaye.
Aya iko pale kwenye Mathayo, wataitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo kuna kitu cha leo na kuna kitu cha kesho. Usome vizuri andiko ujue kwamba hili linasimama wakati gani. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia pumzi tena nikamata dakika zangu 10. Ingawa ni siku ya kwanza, na kawaida siku ya kwanza huwa kuna watu kujiuliza ni kitu gani kinachoendelea. Lakini tangu nifanye mikutano miaka mingi katika sehemu mbalimbali ambayo Mungu amenijalia, nianze hivi dakika zangu 10. Mimi sina tatizo, nimehesabia hapa vizuri tu dakika 10 za kwangu. Katika mji huu wa Shariani, kama sijakosea, Muislamu aliyetoka anaitwa Muhammad, kama sijakosea. Muhammad amenifurahisha sana, na ningepata Waislamu kama hawa, kama Muhammad, basi moja kwa moja hapa Shariani makanisa yatajengwa kwa wingi. Tumemsikiliza sote, Wakristo kwa Waislamu. Akaanza kwa kukiri hakuna ubaya mtu kuitwa mwana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu,
Akamalizia kwa kukiri hakuna ubaya kumuita mtu mwana wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Lakini akaja akasema kuna ubaya. Lakini la msingi Waislamu wote, na huyu bwana mimi ndio mara ya kwanza kukutana naye, simjui kabisa. Nimefurahi sana Bwana Muhammad mwenye jina zito kweli, jina kubwa sana miongoni mwa majina ya Kiislamu, tarehe 1 hii kukiri kwamba tunafaa kusema Mungu ana wana. Sawa kabisa, asante sana. Hiyo ilikuwa ni kupongeza. Sasa Bwana Muhammad tatizo lake ni dogo na wala hana makosa. Nafikiri ilikuwa ni Nyakati wa Kwanza kama sijakosea, Nyakati wa Kwanza 22 aya yake ya 8 kama sijakosea, ametoa hivyo. Hebu isome tusikie.
Nyakati wa Kwanza
Wa Kwanza 22 aya ya 8. Soma haraka.
inasema 22
Mwalimu fanya haraka haraka. Aya yake ya 8 kama si hapo utasoma. Nasemaje?
inasema 8 inasema, lakini neno la Bwana
Lakini sikilizeni aya kaitoa Muhammad, mwalimu wa Kiislamu ama Muislamu wa hapa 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 Shariani. Lakini neno la Bwana ndiyo wewe Daudi sana.
likanijia kusema, wewe umemwaga damu nyingi na vita vikubwa amevifanya.
Mwalimu soma haraka haraka.
Wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu,
Hautajenga nyumba kwa ajili yangu, maana umemwaga damu Daudi.
kwa sababu umemwaga damu nyingi juu ya nchi machoni pangu.
Sana.
Tazama, utazaliwa mwana.
Tazama Daudi wewe. Lakini we soma vizuri.
Tazama, utazaliwa mwana
Tazama. Atazaliwa mwana, ndio.
atakayekuwa mtu wa kustarehe, nami nitamstarehesha mbele ya adui zake pande zote.
Malizia. Mungu huyo ndiye anasema. Ndio.
Kwani jina lake litakuwa Suleimani, nami nitawapa Israeli amani na utulivu siku zake.
Ndio. Nami tamka.
Huyo ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu, naye atakuwa mwanangu.
Malizia. Sasa Mungu hapa Suleimani ametoa, I mean Muhammad ametoa aya hii kuthibitisha kwamba Mungu anasema Suleimani atakuwa mwana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Huyu hapo sio mimi nimesema. Kwanza nakushukuru sana. Sasa ametaka kututhibitisha kwamba Suleimani ataitwa mwana wa Mungu, lakini si kingono, maana babake ni nani? Ni Daudi.
Daudi
Ina maana kwamba Muhammad alipokuja amekubaliana na mimi kwamba kuna wana si wa ngono, ni wa nini? Wa heshima.
na heshima.
Ubarikiwe sana Bwana Muhammad, na karibu katika zizi la Yesu Kristo aliye hai. Mwalimu akaja akasema kwamba sisi tunasoma vibaya tunaposema Yesu aitwe Emanueli.
Naam,
Rafiki yangu Muhammad, sio sisi tunasema Yesu aitwe Emanueli. Rudi pale pale katika Mathayo 1 anzia 18, teremka taratibu.
Mathayo 1:18
Ndio tunaanza mkutano jameni.
Yaani mwalimu, mimi ningetarajia uwe na mkono wa paka.
Inasema 1:18 Mathayo inasema,
Inasemaje? Usome mpaka mwisho pale nitakapokuambia.
kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Naam, naam,
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
ndiyo, Sadakta,
Naye Yusufu mmewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
ndiyo, ndiyo, Ndiyo,
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi,
malizia. Akamwambiaje? Ndiyo, Ni malaika huyu anamwambia Mariamu, Yusufu mwana wa nani?
wa Daudi,
Wa Daudi. Daudi aliyemzaa nani? Suleimani. Tuko pamoja?
ndiyo, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye akazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayemwokoa watu wake wa dhambi zao.
Haya, malizia. Malizia. Atazaa mwana. Utamwita jina lake Yesu. Hiyo nasoma lugha ya kwenu. Yeye ndiye atakayewaokoa, si atakayemuokoa. We.
Yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Malizia.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno linenalo na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli.
Haya yote yamekuwa Tazama, Atazaa mwana. Ataitwa jina lake nani? Huo ni ujumbe kutoka kwa nani?
Imanueli,
Kwa Mungu.
Mungu.
Tutamwita, ataitwa jina lake nani? Emanueli.
Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Malizia. Yaani pamoja nasi. Kwa hivyo unaposikia tunasema Yesu ni Emanueli, sio sisi wa Kristo, ni Mungu ndiye alisema ataitwa Emanueli, maanake Mungu pamoja nasi.
Nasi.
Umeelewa? Andika hilo vizuri. Mwalimu ana tatizo, namuongezea kidogo kwa sababu siku una hoja na kwa sababu ni Muislamu mzuri amefundisha, napenda sana wetu wenye kufundisha.
Naam.
Haya ni maana ametoa hayo maandiko kwa kichwa, hakujua yako sehemu gani. 5:9 Mathayo.
Mathayo 5:9 inasema, 5:9 Mathayo inasema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Inasemaje? Inasemaje mwalimu wangu? Heri ndio. Heri wapatanishi wataitwa wana wa nani?
Wa Mungu.
Sifa hii sikuitoa mwanzo, sifa hii Yesu anayo. Sasa ni vizuri mwenyewe umesema wapatanishi wanaitwa wana wa nani?
Wa Mungu.
Je, sifa hii Yesu alikuwa nayo ili tumuite mwana wa Mungu? 2:5 Timotheo wa kwanza. Jamani, tunafundishana, kama uko mbali karibia, tunaanza leo.
2:5 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja.
2:5 Timotheo wa kwanza. Naam. Naam. Kisha mwalimu unaposoma kwa sababu Mungu ni mmoja, kisha ndio unanyamaza kidogo, ndio?
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu ni wanadamu ni mmoja.
Sana. Na mpatanishi kati ya Mungu na
Wanadamu ni mmoja, Mwanadamu Kristo Yesu.
nani? Nani? Kwa hivyo Yesu Kristo baada ya kuvaa ule mwili wa kibinadamu tunamwita mwanadamu. Maana hii aya pia inawakoroga watu, hawajamuelewa Yesu. Point imetafuta hapo, mpatanishi ni Yesu, ana sifa ya upatanishi. Na katika 5 wapatanishi wanaitwa wana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hivyo kwa sehemu hii, kwa kigezo hiki, tunaposema Yesu mwana wa Mungu, kumbe ni mpatanishi, si kingono. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Asante sana. Bado dakika zangu tatu, nitoe aya mbili tatu. Mwalimu, sasa hebu tuulize ushahidi tena mwingine.
Naam mwalimu.
Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Upo?
Nipo mwalimu.
Naomba uende katika waraka wa kwanza wa Petero 2:21-22. Niunganishe kitu.
Waraka kwanza Petro inasema 21-22, kwa sababu hiyo
2:21-22, mwalimu wangu. Inasemaje? Kwa sababu ndiyo
kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Naam, maana Kristo naye alitesa kwa ajili yenu sana.
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Kweli yeye Kristo hakutenda dhambi
Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
wala ile kuonekana nini kinywani mwake.
Kinywani mwake.
Sehemu hii nimeitoa kumwelekeza kwamba viko viegezo vingi, stakabadhi nyingi za kumweka Yesu kuwa mwana wa Mungu, si kwa matamshi yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:9, Yesu hakutenda dhambi wala hila kuonekana kinywani mwake, alikuwa safi kabisa.
Bwana wa mabwana. 3:9 waraka wa kwanza wa Yohana inasemaje?
Inasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hutendi dhambi.
Kila mtu We vipi? Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Kila mtu aliyezaliwa hafanye nini?
Hatendi dhambi.
Kwa hivyo Yesu Kristo kumng'ang'ania kwamba ni mwana wa Mungu na Mungu ana watoto wengi, kwa nini? Na aliyezaliwa na Mungu hatende dhambi? Point iko pale. Rudi katika kitabu cha Warumi, Warumi 3:23. Chap chap mwalimu, na dakika ngapi?
3:23 inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi
Inasemaje mwalimu wangu? Kwa sababu wote ambao kana kwamba ni wana wa Mungu lakini wana madhambi.
na kupungukiwa na utukufu wa
Kristo aliye hai. Pengine Yohana, maana Yohana naye alikuja kusafisha mapito ya Yesu Kristo aliye hai. Asante sana, muda wangu umekatika na sipendi kupitisha. Haya, sasa anakuja mwalimu wa Kiislamu, nafikiri Abubakari ndiye anakuja, nampa dakika 10 hapa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah wastaghfiruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Ama kule kusema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu kuna hatari kubwa. Ama kuna kitu ambacho Wakristo wanamuita Yesu ni mwana wa Mungu na hawakujua kuwa ni nani.
Sasa nimeielewa ile shida huwa ni imeji disconnect, nikavuta data kawa imejiweka
Kwanza nipe Luka 1:30, nipatie Luka 1:30 hapo.
Luka
off, nikaiwakisha,
1:30 nianze na hiyo. Alafu uwaonyeshe Wakristo
1:30.
nika try again, ndio ikajireconnect tena ikarudi pale pale hapo.
wanamuita Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuwa aliwafundisha ni pepo wachafu. Haraka haraka mwalimu.
Luka 1:30 inasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kwa hivyo tusafiri. Malaika akamwambia usiogope. Safi. Safi. Kwa maana umepata neema kwa Mungu. Twende tazama.
Tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume,
Huyu ni malaika anamwambia tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume. Safiri.
na jina lake utamwita Yesu.
Na jina lake utamwita Yesu. Mariam ndo aliambiwa na malaika, akaambiwa tazama, utachukua mimba na utazaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Hapo ikafungika. Safiri sasa.
Inasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Safi. Huyu atakuwa mkuu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Sasa ni kina nani ndio walipozidisha hapo? 3:11 Marko. Malaika ndo alisema tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lako utamwita Yesu. Khalas. Sasa tazama, huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Nani hapa walimuita mwana wa aliye juu mpaka Wakristo wanamuita Yesu mwana wa Mungu? 3:11 Marko.
Inasema 3:11 Marko.
Safi. Kumbe hawakujua watu wa kwanza waliomwita Yesu ni mwana wa Mungu ni kina nani? 3:11 Marko.
Na pepo wachafu kila walipomwona
Kumbe waliomwita Yesu na pepo wachafu kila walipomwona Yesu walianguka mbele ya Yesu wakisema, safi, wewe ndio mwana wa Mungu.
walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Kwa hivyo ukimwona mtu yoyote anamuita Yesu ni mwana wa Mungu, yeye na pepo wachafu, yeye na pepo wachafu akipewa sinia moja pilau anakula, kwa kuwa aliwafundisha kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, kumbe ni pepo wachafu. Sijui naeleweka. Alafu mtumbana Qur'ani inasema nini? 18:1, 18:4 hadi 5 Qur'ani. Ndio maana tunasimama hapa kusema hii kauli ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu kuko na hatari, kama mwalimu wangu alipozungumza, kuko na hatari. Kwa nini? 18:4 hadi 5 Qur'ani.
Inasema 18 inasema na wakionya wale wanaosema,
Safi. 4 hadi 5. Safi. Ndio maana Qur'ani iliposhuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad kitu cha kwanza kaambiwa, Qur'ani hii tuliyokupatia wewe Muhammad, twende.
na wakionya wale wanaosema
Hii Qur'ani ambayo sisi tumekupatia wewe Mtume Muhammad, uwaonye wale wanaosema,
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
uwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Twende.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Wao kwanza, ukimwona mtu anasema kumbe Yesu ni mwana wa Mungu, yeye kwanza Qur'ani inamwambia hana elimu juu ya jambo hilo. Twende.
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili,
Wala baba zao tunaambiwa hawana ujuzi juu ya jambo hilo. Twende.
ila wanajisemea tu.
Ila wanajisemea tu. Kwanza Qur'ani imesema tuwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Kwa nini Mungu anasema hivyo? 18 18 18 83 haraka haraka. 18 nipigie 18 90 90 90 haraka haraka.
18
Ama anza 89 kwa haraka haraka.
inasema kisha akaifuata njia.
Safi. Kisha 19 19 Kompyuta era hiyo. Haraka haraka 19 aya 89 Qur'ani. Twende.
Inasema, bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Safi. Bila shaka Mungu anasema Qur'ani ilikuja kwa mfumo kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Ndio Mungu anasema bila shaka mmeleta jambo lichukizalo mbele ya Mwenyezi Mungu kusema hivyo.
Hivyo, zinakaribia mbingu kutukuka kwa tamko
Twende. Yaani zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko.
hilo na ardhi kupasuka na milima kuanguka katikati.
Safi.
Kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Aha. Kwa kule kusema kuwa Kwa kule kusema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuna mtoto, tunaambiwa zinakaribia mbingu kupasuka na ardhi kupasuka kwa kauli hiyo ya kusema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Kwa nini? Tumuulize Yesu mwenyewe. We Yesu, wacha tunamweka Yesu mahakamani, Yesu atuambie yeye ni mwana wa nani? 26:62 Mathayo. Yesu mwenyewe atuambie wapi aya ndani ya Biblia Yesu ama Mariam ndiye alimwambia Yesu wewe baba wako ni Mungu. Manake hii kauli ingekuja kwa Mariam ndio tungejua iko na haki, lakini watu Yesu, Mariam mwenyewe hakumwambia wewe Yesu, wewe babako ni Mungu, lakini watu ndio wanamuita Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa nini? 26:62 Mathayo. Tumuulize Yesu mahakamani huko, Yesu atuambie yeye kama ni mwana wa nani. Twende.
Inasema, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Safi. Yaani Yesu tumempeleka kwa Bensouda, anatuambia sasa. Kuhani mkuu akaulizwa mbele ya mahakama kuu, akaambiwa hujibu neno Yesu, twende.
hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini?
Hawa jameni wanakushuhudia nini mbele yetu hawa watu?
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu tunaambiwa kanyamaza, twende.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akamwambia Yesu,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
utuambie kama wewe ndiwe Kristo
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu.
Safiri.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu akamwambia, aha, wewe ndio umesema. Kwa hivyo mtu yoyote anayesema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, kwa kauli ya Yesu yeye ndio amesema. Safiri.
Lakini nawaambieni,
Lakini Yesu akamwambia, lakini mimi Yesu nawaambieni, twende, tangu sasa
tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu,
mtamuona mwana wa Adamu ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu.
akija juu ya mawingu ya mbinguni.
Yaani akija juu ya mawingu, yani akija juu ya mawingu, twende.
Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake.
Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake. Sasa Yesu akasema tutamuona mwana wa Adamu. Yesu yuko mbinguni. Je, Yesu akiwa mbinguni, huyu Yesu anatambulikana kuwa ni mwana wa Mungu ama ni mwana wa Adamu? 7:55 Matendo ya Mitume. Yesu sasa alipokuwa yuko duniani alisema tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu amekaa katika nguvu za mkono, katika juu ya mbingu, amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu. Unaona? Sasa je, Yesu sasa yuko juu mbinguni atatambulikana kuwa ni mwana wa Mungu ama ni mwana wa Mariamu? Twende sasa, ama ni mwana wa Adamu? 7:55 Matendo. Twende.
Inasema, lakini yeye akija Roho Mtakatifu,
Safi. Lakini huyu Stefano tunaambiwa akajaa Roho Mtakatifu. Twende.
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
Akakaza macho yake Safi. Akauona utu kama vile Yesu alivyosema mtamuona mwana wa Adamu amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu. Akakaza macho yake juu mbinguni, na Yesu
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
akisimama mpande mkono wa kuume wa Mungu. Sasa je, Yesu ambaye yuko mbinguni sasa pale kwenye mkono wa kuume wa Mungu anatambulikana kama nani? Malizia aya.
Inasema, akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Safi. Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amekaa mkono wa kuume wa Mungu, kama Yesu mwenyewe alivyosema mtamuona mwana wa Adamu. Na pale tayari katika juu mbinguni bado Yesu anatambulikana kuwa ni mwana wa Adamu, sio mwana wa Mungu. Kwa vipi? 12:23 Mathayo. Huyu Yesu ni mwana wa nani? Tuwaulize waliokuwa pamoja na Yesu walikuwa wanamuita Yesu ni mwana wa nani? 12:23 Mathayo, haraka haraka.
Inasema 12:23 inasema, makutano wote wakashangaa,
Safi. 23. Safi. Makutano wote, yani tulia, watu wote mbele ya Yesu wakashangaa. Twende.
wakasema, huyu siye mwana wa Daudi?
Wakasema, huyu jameni sio mwana wa Daudi?
Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo.
Safi. Huyu safi, twende. Ila safi, twende. Safi.
Basi Yesu
Aha.
Yaani walisema huyu sio mwana wa Daudi. Je, hii kauli ni kweli ama ni ya uongo? 6:3 Marko. Malizia hapo.
6:3
Tumuulize Yesu. Yesu mwenyewe alipokuwa yuko duniani alikuwa na ndugu zake. Kwa nini hawa ndugu zake hawaiti mwana wa Mungu, lakini Yesu ndo anaitwa mwana wa Mungu? 6:3 Marko.
inasema 6:3, huyu si yule seremala
Safi. Huyu walisema huyu jameni si yule seremala mwana wa Mariam, sio mwana wa Mungu.
mwana wa Mariamu
Walisema mwana wa Mariam. Twende na ndugu yake Yakobo na Yose na Yuda na Simeoni.
na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni.
Kwa hivyo Yesu ndiye alikuwa ni firstborn. Kwa nini Yesu ndiye akaitwa mwana wa Mungu? Kwa kuwa alikuwa na ndugu zake wanne. Wapi? 2:23 Luka. Yesu alikuwa ni firstborn, ndio maana akaitwa mwana, yani ndio akaitwa huyo alikuwa ni firstborn. Ndio hao wanasema oh, Yesu ni mtakatifu hana dhambi, ndio maana anaitwa mwana wa Mungu. Kwa nini? 3:22, 2:23 Marko, Luka.
Inasema
Safi.
2:23, kama ilivyoandikwa
Twende. Kama ilivyoandikwa katika vinywa, yani katika kupitia kwa Mwenyezi Mungu. Twende.
katika sheria ya Bwana,
Katika sheria ya Mungu mwenyewe,
kila mtoto mwanaume aliyefungua mimba
kila mtoto aliyekifungua mimba mbele ya Bwana
na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
na aitwe mtakatifu kwa Mungu. Unaona? Sasa kwa hivyo utakatifu aliyokuwa nayo si kuwa basi si dhambi peke yake, bali ni kwa kuwa Yesu alikuwa ni firstborn, na pamoja na hivyo manabii wote huwa hawalikuwa tuseme ni firstborn. Wapi? 1:70 Luka.
Inasema kama alivyosema tangu mwanzo
Safi. Mungu mwenyewe anasema kama alivyozungumza tangu mwanzo huko, twende
kwa kinywa cha manabii wake watakatifu,
kwa kinywa cha manabii wake watakatifu.
tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote.
Wewe umeruka hapo. 1:70. Malizia 1:70.
Inasema kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu.
Luka. Safi. Kwa kinywa cha manabii wake watakatifu. Kwa hivyo manabii wote ni watakatifu. Kwa hivyo kuja kuweka utakatifu wa Yesu ndio seme kwa sababu Yesu alikuwa ni mtakatifu ndio naitwa mwana wa Mungu, huko utakuwa unakosea, kwa kuwa manabii nao wote kina Musa wote waliitwa ni watakatifu. Kufikia hapo mimi nasema Yesu ni mwana wa Mariamu, sio mwana wa Mungu. Hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, sawa sawa, nafikiri tunakwenda vizuri. Amechukua dakika zake 10 Mwalimu Abubakari. Naomba kuwakumbusha kwamba tumeanza mkutano leo na hatukuweza kuutangaza tukipita pita kila sehemu, lakini na hakika kwamba mshaona kwamba kesho bado tupo na mada tumemaliza pande zote mbili. Sasa tunaingia kwenye maswali. Amechukua dakika 15 15 10 10. Sasa maswali. Mada ya leo, Yesu mwana wa Mungu. Kwa sababu kwa dakika hizi mimi ni mwenyekiti, sitaki kuweka vitu tena ambavyo vitaonekana kama tunashindana. Na warudishia chombo wao kwa dakika 2 kama kuna Muislamu mwenye swali. Dakika 2 swali linatoka kwa Muislamu na swali litajibiwa na pande mbili. Dakika ngapi? 5 5. Tuko pamoja? Dakika 5 5. Kwa hivyo kama kuna Muislamu mwenye swali kuhusu mada ya leo, basi hamna tatizo, tuulizane. Mkutano mzuri, mmemsikiza mwalimu wenu wa kwanza, wa pili, sisi pia mmetusikiliza, wala hakuna tatizo. Na kama hakuna mwalimu, naomba tusipoteze muda. Muhammad anaweza akaja kuuliza swali, maana anaweza kuuliza swali. Oh, asante sana. Nafikiri Muhammad, wacha tulie kwanza.
Pasina kuogopea 38:3 Ayubu. Lazima tuulize kisomi bana. 38:3 Ayubu. Alafu niweke swali katika aya uliyopitia. Sasa katika kabla hujahofia ujibu hiyo aya. Twende 3. Nipe 3 38:3.
38 38:3 Ayubu inasema 38 inasema basi jifunge viuno kama mwanamume,
3 Ayubu. Safi. 3. Twende. Aha. Kwanza naambiwa jifunge, yani nakuambia wewe jifunge viuno kama mwanaume. Twende.
maana nitakuuliza neno
Maana nami nitakuuliza swali nawe unijibu.
nawe niambie.
Sasa swali langu aya ulitoa wewe wapi? 33:6 Qur'an. Hiyo aya nataka regelee, alafu tujue ni kwa sababu gani Mungu akazungumza hivyo. Twende.
33
8 33:6. Swali langu nauliza hapo.
33:6.
Manake hii aya umepitia wewe, sasa tunataka Tukijua ili tujue kwa sababu gani Mungu akazungumza hivyo, ndio ukaja kupachika wana wa heshima haraka haraka.
Inasema nabii ana haki zaidi kwa Waislamu
Safi. Aha. Nabii ana haki zaidi kwa Waislamu. Safiri.
kuliko nafsi zao.
Safi, twende.
Lazima wamkinge mtume hata kwa kutoa roho zao, seuze mali na wakeza ni mama zao.
Aha. Safi, twende. Safi. Na wakeze aye lisema na wakeze mtume ni mama zetu. Sisi Waislamu tunakubali. Katika Mwanzo 4:1 umesema kuna wana wa uzazi, yani wana wa uzazi, ukapitia hii kuwa ni wana wa heshima. Safi, sisi tunakubali. Sasa kwa nini Mungu pasina kuogopea, kwa nini Mungu akasema na wakeze mtume ambao ni Mtume Muhammad, wakeze mtume ama mitume yote ni mama zetu sisi? Kwa nini hii aya ikashuka? Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana. Unajua mimi ndiye mwenyekiti hapa, naangalia saa, kesho tarekebisha maneno yote. Msomaji kesho ndiye atakuwa mwenyekiti, lakini kwa leo ameniambia niwe mwenyekiti. Dakika zangu 5, maana mimi napenda uadilifu, maana tuko kwenye mashindano. Jamani, Waislamu kwa Wakristo, mmesikiliza swali la mwalimu Abubakari Mribe. Ametoa swali lake, nilijibu kwanza, akasema kwa nini Mungu akashusha aya hii? Kwanza sababu ya hiyo aya kushuka, nikikupatia unaweza ukashtuka, maana huenda hujui. Miongoni mwa hizo aya kushuka kwamba Muhammad alikuwa kwanza wakati akielekea kuwa, umemuuliza sababu, akielekea kuwa mgonjwa. Wakati Muhammad akielekea kuwa mgonjwa, maswahaba wakaanza kusema sema maneno kwamba Muhammad akifa mimi nitamuoa mke fulani, nitamuoa mke wake fulani. Ndipo miongoni mwa hizo aya hiyo pia ikashuka ikasema, hapana, hawa wake za Muhammadi ni mama zenu. Hiyo nimekupa bila kupinda, na hivyo ndio ilivyo. Soma hiyo sababu, yaani mimi ukijua sababu nafurahi kijana. Kwa hivyo ndivyo ilikuja kuzuia Waislamu wasiwaoe wake zake nani? Muhammad, kwa sababu walikuwa washaanza kujigawia gawia. Umeelewa? Mungu akubariki sana kuuliza swali zuri, lakini tunaliko nje ya mada, lakini nimelijibu kwa sababu unataka kuelewa. Tumekubaliana? Haya, namba tu. Kwa hiyo aya hawa wanawake hawa wake zake mtume kuwa ni mama zenu ni kwa heshima na ni maheshima tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hamngeweza kuwaoa baada ya Allah kusema ni nani? Ni mama zenu. Swali zuri. Akaja akaboronga, sasa nishajibu, na ni vizuri ukimjibu mtu ameboronga hapo, wajua 26:62 Mathayo. Na hivi niulize Waislamu pamoja na Abubakari, hizi aya mtazisoma mpaka lini? Mnanijua mnasoma uongo haswa. Aya isome aya Mathayo 26:62.
Mathayo ngapi mwalimu? Inasema, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia
Inasemaje mwalimu wangu? Kwanza unakubali Yesu alikuwa mahakamani, lakini utakuja tena kukataa Yesu hakuwa mahakamani hakushikwa. Sasa mimi nakupongeza kwa hilo. Kwanza umekubali Yesu alikuwa wapi? Mahakamani.
mahakamani, hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Naam. Ujibu wewe Yesu neno. Malizia.
Lakini Yesu akanyamaza.
Kimya ndio.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Kuhani akarudia kumwambia, sasa Bwana Yesu hapa sasa ni kiapo, sema.
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Malizia.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia
wewe umesema.
kwani amesema hapana? Sasa wewe vipi wewe? Hakuna aya sasa sema hapana. Yaani ni kwamba Bwana yeye ushamalizia chapter, ushafunga vile umeuliza. Si wewe ndiye aliuliza na vile umejibu ile swali lako uliuliza tayari umejibu.
Ndiyo.
Jamani, hiyo ndio lugha. Pilato kauliza, Yesu akamwambia vile umeuliza hivi hivyo hivyo ndio umejibu, umesema tayari. Na ukitaka kujua, kila siku tunawapa aya mwalimu 14:62 vile vile kitabu cha Marko.
Unaona? Marko 14.
Swali zuri sana na nimekujibu. Kama hujui sababu nuzuli ya Qur'ani usijaribu kuuliza huko, maana zina mambo mengine zitakukera bure. Soma andiko mwalimu.
Marko
14:62 inasemaje mwalimu wangu?
inasema 62 inasema, Yesu akasema, mimi ndiye.
Yesu akasema, anzia 61.
Inasema lakini akanyamaza.
Ndio mwalimu wangu. Kuhani mkuu kisa kile kile anamuuliza Yesu, Ndio.
Wala hakujibu neno.
Anamuuliza, anzia 60 basi mwalimu tafadhali.
60 nasema, kisha kuhani mkuu akasimama katikati, akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno?
Ndio. Ndio mwalimu wangu.
Hawa wanakushuhudia nini?
Ndio.
Lakini akanyamaza,
Yesu kimya kama kule Mathayo.
wala hakujibu neno.
Malizia.
Kuhani mkuu akamuuliza tena, akamwambia, wewe ndiwe Kristo
Akainsist, ndio. Wewe ndiye Kristo.
mwana wake utukufu?
Mwana wake mtukufu aliye juu, yani Mungu.
Yesu akasema, mimi ndiye
Yesu. Hivi tangu wewe Abubakari na wahadhiri wote wa Kiislamu mnasomea watu Biblia kimimgongo mgongo, hivi aya hii hamjai kutana nayo? Yesu asema ndiyo, nimekubali mimi ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Wataka kuniambia Abubakari hamjai kutana na aya hii? Ama mnadanganya watu hadharani? Kwa hivyo hiyo shajibu na hiyo sirudie tena. Mwalimu akaja akasema eti sisi, kuna aya asema mapepo katika hizi aya wanarudia 3:11 Marko, aya ametoa nyingi, muda utoshe, nitakuwa najibu angalau kila nikirudi.
Naam, mapepo wachafu. 3:11 Marko
Nasema
inasema, na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
ndio. Wakasemaje?
Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Akawakataza sana wasifanyeje? Ndiyo, Yesu Kristo anakataza mapepo wasimudhihirishe. Nikija hapa nitakupatia sababu ya Yesu kukataza mapepo yasimdhihirishe. Ikiwa nyinyi marafiki zetu imani yenu inakubali itangazo na mapepo, sisi imani yetu na vitabu vyetu vinatukataza mapepo yasitangaze imani yetu. Nikija hapa nitazidi kuinawisha vizuri, na Mungu akubariki sana. Haya, ndio kwa dakika 5.
Mwalimu 33 33:6. Unajua mimi nilikuwa nimekuwekea mtego hapo. Wewe unakuja unaruka hapa 33:6.
33:6
33:6 Qur'ani. Ama nipe 33 aya yake 40 basi. Nipe hiyo aya yake 40. Maana angejibu vizuri angepita 40 huko.
inasema, 40 inasema, Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu.
Anipe 40. Safi. Aha. Sasa sikiza, aya ya kwanza imesema na wakeze mtume ni mama zetu, kwa sababu masuyani ni haramu kuoa mwanamke yoyote wa mitume. Ndio maana hata Ibrahimu alipokuwa amekufa aliacha Hajari na Ketura, ndio wakawa ni haramu maswahaba wa Ibrahimu kuoa. Ndio hii aya inasema na Muhammad si baba yoyote katika nyinyi wanaume, kwa sababu Muhammad katika zama hizo alikuwa anaoa mtu yoyote katika yani katika wanawake wa kimasahaba ilikuwa ni halali kwao. Lakini wewe ukaja ukasema wewe na pepo wachafu. Aya ilisema na pepo wachafu kila walipomuona Yesu walimwambia Yesu ni mwana wa Mungu, na Yesu akawakataza sana wasimudhihirishe. Sasa wewe katika imani yako nasema hapa Yesu ni mwana wa Mungu, na Yesu mwenyewe aliwakataza sana wasimudhihirishe. Na aya ndiyo toa mimi 62 26 62. Hii aya bado umekwepa, lakini aya imekauka hujajibu. 26 62 Mathayo. Umeogopea haraka haraka. Afu hiyo aya amejibu ama kujibu 26 62 Mathayo haraka haraka.
Inasema 26 inasema na, lakini Yesu akanyamaza.
Safi. 62 twende. Aha. 62. Kisha kuhani mkuu, twende.
62 nasema, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Aha. Kisha kuhani mkuu alikuwa juu ya mahakama. Kisha kuhani mkuu akasimama akamuuliza Yesu, twende.
hujibu neno?
Kujibu neno.
Hawa wanakushuhudia nini?
Safi. Hawa wanakushuhudia nini wewe Yesu?
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza. Safi. Sasa
Kuhani mkuu akamwambia,
kuhani mkuu ndo anazungumza hayo maneno, twende.
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Na kuapisha kwa Mungu aliye hai, twende.
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Safi. Mwana wa Mungu, utuambie kuwa wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akasema nini?
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Safi. Safi. Aha. Hii kauli haijatoka kwa Yesu. Yesu mwenyewe ndo anamwambia wewe ndio umesema mimi ni mwana wa Mungu. Yesu akampatia jibu lake. Akampatia wapi? Malizia haya. Mbona hukumalizia? Umefika tu hapo kwa wewe umesema. Na Yesu mwenyewe pale anasema lakini
lakini nawaambieni,
Yesu akasema nawaambieni, kuhani mkuu ndo alisema wewe ndiwe Kristo na kuapisha kwa Mungu aliye juu, wewe Ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akasema wewe ndio umesema. Yesu ndo anapea jibu sasa. Yesu anasema lakini Yesu sasa ndo anatoa jawabu sahihi mwenyewe, lakini nawaambieni tangu sasa
Lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu,
mtamuona mwana wa Adamu. Yesu mwenyewe anakiri kuwa ni mwana tena wa Adamu, amekaa katika mkono wa kuume. Twende
akija juu ya mawingu ya mbinguni.
sasa. Je, hii kauli ambayo Yesu alisema lakini sasa mtamuona mwana wa Adamu ilikuwa kweli ama haikuwa uongo? Ilikuwa uongo? 7:55 Matendo, mbona ungepitia huko? Yesu ametoa jawabu, lakini sasa nawaambieni mtamuona mwana wa Adamu. Hakusema mwana wa Mungu. 7:55 Matendo.
Inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
Safi. Aha. Safi. Safi. Twende. Akauona utukufu wa Mungu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Tulia. Na Yesu akasimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu, kama Yesu mwenyewe alivyopeana kule, akasema utamuona mwana wa Adamu amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu. Je, alipokuwa pale kwenye mkono wa kuume wa Mungu aliitwa ni mwana wa Mungu ama aliitwa ni mwana wa Adamu? Malizia.
Nasema, akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Safi. Lakini akasema tazama, safi, na mwana wa Adamu amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu. Hii kauli ni ya kweli. 1:16 Mathayo. Vitu ni kama hivi. Yesu alisema lakini nawaambieni, lakini nawaambieni mtamuona mwana wa Adamu. Hakusema yeye ni mwana wa Mungu. 7 nipe 1:16 Mathayo.
Inasema 1:16 Mathayo, Yakobo akamzaa Yusufu
Safi. Aha. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariam.
mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Aliyemzaa, yani huyo Mariam aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo, inamaanisha mwana bado ni mwana wa Adam. Mariam ndo alimzaa Yesu. Kwa hivyo hii kauli ya kusema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, mtuambie hii kauli imetoka kwa Mariam mwenyewe ama ni watu tu ndo wanazungumza? Kwa sababu Waswahili wanasema anayejua mtoto baba ni mama. Sasa wapi aya ndani ya Biblia Mariam ndo anamwambia Yesu wewe babako ni Mungu? Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Mwalimu Abubakari. Jamani, ni zamu yangu ya dakika 2 kuuliza swali, lakini kabla ya kuuliza swali, soma 33 aya yake ya 40. Aya, sikilizeni Qur'an. Ndio tunaanza jamani, tunaanza mkutano hivi leo. Sikilizeni Qur'an.
Inasema
33:40 kaitoa yeye huyu. Aya inasemaje?
Muhammad, inasema Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu
Muhammad Aya pale katika aya ngapi? Hapa aya ya juu 6 pale inasema Muhammad, yani wake zake Muhammad ni mama zake na nani? Za Waislamu.
za Waislamu.
Si ni kweli?
Ndio
Sasa mama mtahitaje mama za wake zake Muhammad mama, lakini Muhammad msimuite baba.
baba.
One kama wewe umetoa haya kujigonga wewe vichekesho hivi. Yaani wake zake ni nani? Ni mama zao, lakini Muhammad si baba yao. Wewe hivi ni vichekesho? Elewa Qur'ani, ama unataka tuingie huko? Ndio tunasema njoo kwa Yesu utaona raha. Jameni, sasa mimi nauza swali. Nauza nini?
Swali
Swali. Dakika zangu za kuuliza swali ni mbili, maana narudi hapa hapa. Naomba nifungulie Matendo ya Mitume aliyosoma yeye 7:58 isome.
nimefika.
Jamani, sikizeni swali. Mimi sitauza swali kinyume na aya alizozitoa. Soma andiko, kisa cha Stefano.
Inasema 7:58, wakamtoa nje ya mji,
Na mwalimu wangu, wakamtoa nje ya mji Stefano na kwenda kuuawa, wakampiga kwa mawe.
wakampiga kwa mawe, nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Suleiman, wakampiga kwa mawe Stefano,
Ndiyo, naam, wakampiga kwa mawe Stefano.
naye akiomba
Sasa sikiliza swali, Stefano anaomba, anasemaje?
akisema, Bwana Yesu, Pokea roho yangu, roho yangu, roho yangu,
Bwana Yesu, Pokea nini? Pokea nini? Mwalimu njoo hapo niambie. Stefano anamwambia Bwana Yesu pokea nini?
roho yangu.
Huyo Yesu kupokea roho ya Stefano alikuwa ni binadamu wa kawaida tu, mtume wa kawaida tu, nabii wa kawaida tu, ama Stefano alikuwa anamaanisha nini? Sikilizeni vimbwanga dakika 5.
Jamani, 20:20 Mathayo. Yaani wanachekesha hasa mwenye anapokea yule, yani Stefano anasema pokea roho yangu. Sasa tumuulize Yesu kama kuna wadhifa kupokea roho. 20:20 Mathayo. Si unaona sasa hiyo ni contradiction. Hatumuulize Yesu, we Yesu, we watu wanasema eti wewe ukija utapokea roho za watu. Ah, we Yesu uko na mamlaka huko mbinguni? Tunamuuliza Yesu, we Yesu, hiyo mamlaka ni ya Mungu ya kupokea roho za watu ama ni wewe Yesu?
Nasema
20:20 Mathayo.
ndipo mama yao wana Zebedayo
Hata watu nao walimwomba Yesu hivyo. Ndipo mama yao Zebedayo
akamwendea pamoja na wanawe,
akachukua watoto wake wawili. Sasa twende, wakamsujudia Yesu.
akamsujudia na kumwomba neno.
Haya, na kumwomba neno kama venye roho huyo Stefano alimwomba Yesu, pokea roho yangu. Kuna watu nao walimwomba Yesu, pokea roho yao, yani mtu na kumwomba neno. Safiri.
Akamwambia, wataka nini?
Na akamwambia, wataka nini pamoja na watoto wako? Mbona unanisujudia na kusujudia ni Mungu?
Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto
Safi. Aha. Safi. Mkono, yani ukaagiza kwamba, malizia hiyo aya, ndio pointi vizuri, twende.
katika ufalme wako.
Katika ufalme wako. Wakidhani kama hivyo Stefano katika Yesu alipokaa yani juu mbinguni akadhani naye ako na ufalme huo Yesu katika ufalme wako. Sasa huyo akamwendea na watoto wake wawili akasema, agiza kwamba hawa watoto wako wawili, yani watoto wangu wawili, mmoja akae mkono wako wa kushoto na mwingine mkono wako wa kulia katika ufalme wako we Yesu. Malizia sasa.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, nyinyi bana hamjui unaloliomba, kama Stefano alivyoomba, yani pokea roho yangu.
hamjui mnaloliomba.
Yesu naye mfano huo, wewe naye huyo Stefano hakujua analoliomba. Safiri.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokunywea mimi?
Je, mwaweza kufa nitakavyokufa mimi? Akawapea qualification. Safiri.
Wakamwambia, twaweza.
Safi safi, twende.
Akamwambia, hakika hakika mtakinywea kikombe changu,
Akawambia hakika, safi, hakika mtakinywea kikombe changu. Twende.
lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto
Lakini kuketi mkono wangu wa kulia na mkono wangu wa kushoto, kama vile Stefano anavyosema kuwa agiza, yani roho yangu ipokee. Twende.
sina amri kuwapa,
Huyo hana amri ya kuwapa. Kwa hivyo huyo Stefano alipoomba, amri ilikuwa ya nani? Malizia.
bali inasema, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu.
Wali twende, watapewa waliopewa tayari na Baba yangu. Kwa hivyo Yesu kuwa juu mbinguni bado hakuwa na mamlaka yoyote, isipokuwa mamlaka ni ya Mungu. Katika kuomba kwake huyo Stefano hajui alilokuwa analiomba, kama vile yule mama na watoto wake hawakujua wanaloliomba. Tumuulize Mungu anasema nini? 9:30 Qur'ani. Kwa wale wanaosema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, tunaweza sema katika kauli hiyo hiyo tuseme sio wa kwanza kuzungumza. 9:30 Qur'ani.
Inasema 9:30 Qur'ani inasema, na Mayahudi wanasema
Safi. Twende. Na Mayahudi nao walisema
Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Twende.
na Wakristo wanasema
Na Wakristo nao wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Mayahudi ndio walianza kwanza kusema kuwa Uzeri ni mwana wa Mungu, na Wakristo nao wakaja kushika ule msururu ule ule, ndio wakasema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Twende.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao
Hayo Mungu anasema hayo ndiyo mnayoyazungumza katika vinywa vyenu. Twende.
pasi na kuyapima.
Pasina kuyapima, kwa kuwa ufalme wa mbingu ama Mwenyezi Mungu yeye anaumba kama anaumba analotaka. Twende.
Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Wanayaiga ya maneno ya wale waliokufuru waliokuwa kabla yao, na waliokufuru waliokuwa kabla yao ni pepo wachafu. Kila walipomwona Yesu walimuita Yesu ni mwana wa Mungu. Twende.
Mwenyezi Mungu awaangamize.
Mwenyezi Mungu bana, katika hiyo kauli Ambayo nyinyi mnazungumza kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, basi Mwenyezi Mungu anasema hao watu katika kauli hiyo hiyo hawana la kusema isipokuwa wanajisemea tu kuwa Mwenyezi Mungu hawaangamizi. Lakini sisi tukisimama hapa tunasema Yesu ni mwana wa nani? 1:1:42 Luka, haraka haraka. Huyu Yesu ni mwana wa nani? Je, mama sasa tunamuuliza mamake Yesu. Huyu mamake Yesu alimjulisha kuwa Yesu ni babake ni Mungu, ama Yesu mwenyewe aliambiwa babako ni nani? Tunamuuliza Mariam, anamwambia Yesu vipi? 1:42 Luka.
Inasema 1:42 inasema, akapaza sauti kwa nguvu akasema,
Safi, twende 1:42 haraka haraka, twende hadi 43, twende.
2:42 inasema inasema, na alipopata umri wake miaka 12 walipanda kama alivyokuwa desturi ya sikukuu, na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu.
Safi safi, twende. Safi. Wakati wa kurudi kwao, twende. Yule mtoto Yesu alibaki nyuma Yerusalemu. 43, twende.
Inasema, na wazee wake walikuwa hawana habari,
Safi. Na wazee wake, inamaanisha Mariam pamoja na Yusufu walikuwa hawana habari. Malizia nao.
nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta.
Safi, twende. Safi safi, twende. Na walipomkosa, safi, ikawa baada ya siku tatu, twende.
Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya waalimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Safi safi, aha, nao
Nao wote waliosikia wakastaajabia fahamu zake na majibu yake.
haraka haraka, twende.
Na walipomwona walishangaa.
Na walipomwona walishangaa, twende.
Na mama yake wakamwambia,
Na mama yake akamwambia Yesu, mwanangu, mbona umetutenda hivi, mimi Mariam pamoja na nani?
mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Twende.
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Tazama baba yako na mimi. Mariam anamtambua Yusufu kuwa ndo baba wa Yesu. Sasa wewe unayesema kuwa Yesu babake ni Mungu, na nimesema hivi, mtu anaye, yani mtoto, mtu anayejua mtoto mzazi ni, yani anayejua mtoto baba ni mama. Mariam mwenyewe anamjua Yusufu kuwa ndo mtoto wake ni Yesu. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu wa Kiislamu Abubakar amechukua dakika 6 na sekunde 24. Wakristo na Waislamu walioko hapa, nadhani mimi kuna jambo naogopa sana naposimama mbele ya watu, kusema uongo ili watu wafurahi. Ikiwa Abubakari upande wa kwenu mnakubaliwa kusema uongo, basi sisi Wakristo hatukubaliwi. Abubakari mwenyewe ndo katoa Matendo ya Mitume 7:56. Soma andiko mwalimu. Yeye huyo kaitoa kuthibitisha yule Stefano anajazwa na Roho Mtakatifu, ana mbingu. Soma andiko mwalimu.
7 inasema,
56. Naangalia sasa vizuri hapa, ndio akasema Stefano, tazama mimi Stefano.
akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Huyo bwana akalikubali ile andiko kwamba Stefano anaonyeshwa Yesu yuko mbinguni, ni mwana wa nani? Wa Adamu. Kisa kile kile, habari ile ile. Mimi nikateremka kidogo chini tu kwa ajili ya jumuiya. Ateremka chini.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe.
Ndio, ndio, kisa kile kile, aya zile zile, ndio.
Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli, wakampiga kwa mawe Stefano,
Malizia. Huyo Stefano ambaye kafunuliwa kwa tafsiri yake mazoea, anamuona Yesu upande wa mkono wa kulia wa Mungu.
naye akiomba
Stefano akaomba akisema, Bwana Yesu.
akisema, Bwana Yesu,
Huyu amesema Yesu ni mwanadamu tu. Stefano hajamtambua Yesu kuwa ni mwanadamu kama wewe. Hii ni lugha mpaka elewe. Stefano asema Bwana Yesu, pokea nini?
pokea roho yangu, roho yangu.
Swali langu likaja kwa kisa kile kile, huyo Stefano kumkabidhi Yesu roho. Stefano alimtambua Yesu kama nabii tu na mtume tu, hukujua na kupeleka wapi. Haya, Mhubiri 12:7. Haya, isikilize hii nayo. Stefano hakumtambua Yesu kama kuna zaidi. Ndio tuko hapa Kuwaelimisha, na ukisimama useme uongo. Haya, haraka haraka, mhubiri.
Mhubiri.
Mhubiri unatoka Methali, unatoka Zaburi, unakwenda Methali, unakwenda Mhubiri. Anasemaje?
Mhubiri ngapi mwalimu?
12:7 mwalimu wangu.
Inasema 12:7 Mhubiri.
Sikilizeni, Stefano anasema Bwana Yesu, pokea nini? Roho yangu. Haya, soma.
Nayo mavumbi kuirudia nchi
Nayo mavumbi huirudia nchi safi, naye roho.
kama ilivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Stefano alikabidhi roho yake kwa nani? Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Nayo roho inamrudia nani? Mungu aliyeiumba.
Mungu.
Stefano alimtambuaje Yesu kuwa si mwanadamu wa kawaida? Ndiye akasema pokea nini? Roho yangu wewe. Yaani mpaka tuwafundishe Qur'ani pole pole tu bila ugomvi, tuwafundishe Biblia. Asante sana. Haya, sasa mwalimu, kimbilia kule alikojificha 20:20 Mathayo. Mimi nimemuuliza swali zuri, ungekuja ukasema Bwana yeye Stefano alimtambua Yesu kwamba ni zaidi ya utume na unabii. 20:20 Mathayo aliyotoa yeye inasemaje mwalimu wangu?
Inasema ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno.
Sikiliza hayo aliyotoa, ndio akamsujudia na kumwomba neno, akamwambia
Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu
soma haraka. Angalia shortcut ya mama huyu anayotaka, halikubalike hili. Agiza kwamba wana wangu hawa ndiyo
wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
ndiyo, haraka haraka mwalimu, ndiyo.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Yesu akajibu akasema, kwanza amemkataa, hili mnaloomba hamlijui.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi?
Je, malizia haraka mwalimu.
Wakamwambia, twaweza.
Twaweza.
Akamwambia, hakika mtanywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume
Ndiyo. Ndiyo. Yule mwalimu kachukua hiyo point, lakini kuketi mkono wangu wa kuume
na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu.
malizia. Yaani kwa ufupi, ile andika ina makosa. Wale walitaka shortcut, akawambia hapana, mambo ya mkono wa kulia hayakaliwe namna hiyo, ila yanapewa wale ambao wamefanyaje, wamewekewa tayari, wamejaliwa tayari, manake wamefuzu. Wale walitaka shortcut. Elewa Biblia hapo. Kwa hiyo aya hakuna kupiga chenga, Yesu yuko sawa, angewapa mamlaka haraka haraka. Ndio naona alipokuwa sasa yuko upande wa mkono wa kuume wa Mungu, Stefano akatambua kwamba amefuzu, ndiye akasema pokea roho yangu. Ungekuja ukajibu swali, lakini madamu hukujibu ndio tatizo. Umeelewa bwana? Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu, sisi hatukubaliwe mapepo kutangaza imani yetu. Haya, sasa wewe umesema hivi, mapepo ndiyo yanayosema Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
72:2 Qur'an, 72:1-2 Qur'an. Twende namna hiyo kidogo tu, 72:2 Qur'an ama 1:2
72
Qur'an, na sekunde tu kumalizia mistake.
inasema
72:1-2
72:1-2 inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa,
Nasemaje mwalimu? Sema hii ni aya, ni sura ndani ya Qur'ani inaitwa Suratul Jinni, yani sura ya majini. Nasemaje?
inasema sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inayoongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini,
Sema Muhammad. Ndio. Likasemaje? Majini hawa. Ndio. Wewe mwalimu soma haraka haraka bwana.
wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Ndio.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana,
Na kwa hakika majini yanasema maneno hayo. Majini yanasema Mungu hakujifanyia mke wala nini, na Waislamu wanasema Mungu hana nini mwana.
wala mwana, hana mwana
Kwa hivyo wao na majini ngoma moja.
moja.
Moja, niona hili, soma vizuri maandiko. Ukija hapa sema ukweli. Sisi majini hayakubaliwa kutangaza imani yetu, na hiyo ndio Biblia na hivyo ndio ilivyo. Nadhani kulingana na muda, sijui kama tunaweza tukamalizia hapo, maana saa 12 dakika 31, na tulipokwenda kwa serikali ikawa inatuhimiza tumalize mapema kabla ya giza. Nafikiri Mwalimu Abubakar, unajua Muhammad sasa, Muhammad nafikiri ungekuja ukafunga kwa ombi.
Na sisi tumalizie. Wakristo wenyeji hapa na Waislamu tumeanza mkutano leo. Sulemani alikuwa na mkutano hapa hapa, akatuita siku moja. Tulipokuja siku ya pili akawa amefunga vyombo, ameondoka, ameenda zake. Tumerudisha kutangaza ujumbe wa Yesu ili Waislamu wajue tunaamini kimaandiko, hatuamini kimazoea. Na Waislamu watoke msikitini, sio kuficha imani ya msikitini kule. Mnakaa msikitini mwaka nenda mwaka rudi, mnafundishana kutawadha, kuswali, kula tende, Ramadhani. Hapana, njoni hapa tujadiliane maneno mazuri. Njoni tujadiliane. Na Wakristo nanyi tokeni makanisani tujadiliane. Kesho tupo, mada ya kesho, mada ya kesho natangaza mapema, nani nabii kwa watu wote? Maana yake aliyetumwa, aliyekuja kuokoa, kuleta ujumbe kwa watu wote ni nani? Ni Yesu ama ni Muhammad? Tukutane kesho saa 10:30 kamili, Mungu akipenda. Haya, nani atakuja kufunga upande wenu na sisi tufunge upande wetu? Nafikiri Muhammad ameelewa, usimlazimishe sana.
Kama mada ilivyotangazwa, inshallah kesho, najua leo ilikuwa siku ya kwanza, inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kesho wenyewe wanasema watakuwa hapa pia, sisi nasi itabidi tuwe tuko hapa. Kwa hivyo tunawaalika Waislamu wote inshallah, pia nyinyi nanyi mkaalikane. Lengo na madhumuni kuja kufundishana ni wapi ambao kati ya Wakristo na Waislamu ama kati ya Wakristo na Waislamu ni wapi ambapo wamekosa, ili tuweze kuelekezana, na katika kuelekezana ni kupitia vitabu. Kwa hivyo kufikia hapo, sema wacha tuombe dua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Qabli subhanaka wa salam taslima. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Basi na sisi Wakristo popote mlipo tunawashukuru sana kwa muda wenu. Najua mna pilika pilika mbalimbali, lakini tuweze kuomba ili tukutane kesho. Tupendaye Mfalme Jehova asiyeshindwa, mwenye mamlaka, tunasema asante kwa jioni ya leo. Umetupa pumzi bure, tunapondoka umetuleta salama, kurudisha makwetu salama. Wagonjwa wape afya nzuri, wenye shida mbalimbali sema neno juu yao, wenye kutafuta waonekanie. Leo katika viwanja hivi mada ambayo tumejadili hatuwezi tukailazimisha katika vichwa vya watu, lakini zungumza nao marafiki zetu wa Kiislamu na wengineo wakutambua kwamba wewe Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kwa utakatifu, kwa heshima, si kwa kingono. Asante kwa yote, ni katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Tukutane kesho Mungu akipenda. Sasa unajua, unaona kutoa hiyo nani, unajua hii lazima.